Githurai mpo? Muko sawa sawa? Riggy G amefika hapa leo, tuonane macho kwa macho. Ile mtu ya mlima, watu ya mlima mko? Bora wasiguze nini? Bora wasiguze nini? Bora wasiguze nini? Nimeshukuru sana Githurai. Sisi natoka pande ya Thika, tulikuwa tumeenda kanisa, tunaelekea Nairobi, nikasema nifike hapa nimsalimie. Asanteni sana kwa kunikaribisha. Asanteni sana kwa kunikaribisha watu ya Githurai. Sisi mnajua tulikuwa hapa miaka 2 iliyopita na Rais William Ruto, si ndio? Na tukaomba nyinyi maombi na kura mkatupatia. Na sisi tukaagana tumfanyie kazi. Na mimi mkanipigia kura kama naibu wa rais. Mlinipigia ama mkunipigia? Ni nyinyi mlinipigia ama ni wajumbe? Ni nyinyi mlinipigia? Na mimi mkaniambia nimsaidie rais kwa kazi. Lakini nikiwa hapo kwa serikali nikuwe pia nikichunga mambo ya watu ya mlima. Niendelee kuchunga mambo ya mlima ama nisichunge? Sasa hiyo kuchunga mambo ya mlima inaniletea matatizo. Ati naambiwa mimi ni mkabila. Mimi ni mkabila kweli? Nikichunga mambo ya watu ya mlima iko makosa? Iko makosa? Mimi nasema watu wapewe nafasi wafanye biashara bila kuhangaishwa. Si ndio? Nikisema polisi wasisumbue nyinyi iko makosa? Nikisema Kanjo isimsumbue iko makosa? Nikisema vijana yetu wasipigwe risasi wayaye iko makosa? Nikisema watu wasishikwe na kuhangaishwa iko makosa? Mimi nasema kama kuna mtu anajua niko na makosa, akuje anishitaki kwa hii watu ya Githurai. Si ndio? Si nyinyi ndio wenye kusema? Si nyinyi ndio wenye kusema? Sisi unajua tukimpigia Rais William Ruto kura, alikuwa amehangaishwa sana, si ndio? Si alikuwa ameteswa? Si alikuwa amedhulumiwa? Yeye akatoa ahadi kwa watu ya Kenya ya kwamba akipata uongozi naibu wake hatahangaishwa. Sisi tunamuuliza rais, weka ahadi yako, deputy president yako asikosewe heshima. Siko namna hiyo? Mnataka rais aweke ahadi yake? Wangapi wanasema rais aweke ahadi yake, aweke ahadi yake, aweke ahadi yake? Kwa sababu hii ni ahadi, haina kazi mingi, haitaki pesa, haitaki loan, haitaki World Bank, haitaki IMF. Ni yeye mwenyewe na roho yake aweke ahadi yake kwangu na kwa Wakenya. Siko namna hiyo? Ati wabunge wananiuzia uoga, ati watanifukuza kwa kazi. Eh? Wananiuzia uoga. Si wananiuzia uoga? Mimi naambia hawa, hii serikali tulipata na shida mingi sana. Na ile chama yetu ya UDA iko na president na deputy president. Na sisi tulichaguliwa tikiti moja. Mimi hapana, rais alinipatia kazi ni nyinyi. Si ndio? Ni nyinyi ama si nyinyi? Sisi tunasema kama hamutaki Rigathi Gachagua, sasa si UDA itakwisha? Itakwisha, haitakwisha? Sasa mimi nauliza wale wanapanga njama pale, rais wetu na kuomba, hii serikali usiharibu. Hii serikali tulipata pamoja. Hii serikali wacha tutembee pamoja. Wacha tukafanye kazi miaka 3 ile imebaki. Hapo mbele kama uko na maneno ingine unaweza amua. Lakini kwa saa hii mimi nilipewa kura na hii watu ya Kenya. Siko namna hiyo? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua alichaguliwa na Wakenya, alichaguliwa na Wakenya? Si ndio? Si ndio? Tukisema harambee mnasema usiguse mlima. Harambee! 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 Wasiguse mlima, si ndio? Sisi ndio tulipatia William kura ile mingi zaidi. Yeye amekalia State House kwa sababu ya kura zetu. Iko ukweli ama uongo?
Sisi naomba wale watu marafiki ya rais, musidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Musituoneshe matapiko, musituoneshe madharau. Sisi ndio tulimchagua William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Ni sisi tulimchagua, sio sisi. Kama mmechoka na sisi, mkuje hapa Githurai mtuambie, si ndio? Kama hamutaki sisi tena, mkuje hapa Githurai mtuambie, mtuambie hamuna haja na sisi. Katiguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, okorwo matirĩ na bata na ithuĩ moke matwĩre. Katiguo, katiguo, tũrauga atĩrĩrĩ, tũtikwenderio guoya. Inyuĩ nĩ mũkwenderio guoya, nĩ mũkwenderio guoya. Nĩ aigana marauga tũtikenderio guoya, tũtikenderio guoya, tũtikenderio guoya, tũtikenderio guoya. Mimi niseme, mimi Rigathi Gachagua niko tayari kuendelea kumsaidia rais, tufanye kazi, tusaidie Wakenya, tushughulikie maendeleo, lakini hatutaki mambo ya kukosea sisi heshima, mambo ya kutudharau, mambo ya kutuangaisha, mambo ya kutupangia njama. Sisi tumesema tena, tulifanya makosa kubwa sana, na mimi nikatubu kwa niaba yenu kupiga mtoto wetu Rais Uhuru Kenyatta. Na watu ya mlima wameamua hakuna siku ingine tena watadanganywa kupiga mtoto wao. Tumekubaliana? Mtakubali tena kutumiwa? Nĩmũgetĩkĩra rĩngĩ? Nĩ twaconokire mũno, ona inyuĩ mũgĩconoka nĩ kũhũra mwana witũ, na tugĩte tũtikahũra mũtongoria witũ rĩngĩ. Nĩ andũ aigana marauga tũtikahũra mũtongoria witũ, tũtikahũra mũtongoria witũ? Harambee! Harambee! Hau nĩho tũrĩ, hau nĩho tũrĩ. Ndĩyũmie, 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 ndĩyũmie. Niĩ ndĩ hau na ithuĩ tũtiendagĩrio guoya. Ithuĩ twĩ ciana cia Mau Mau. Matuonete ũtukũ, matuonete ũtukũ, na ũrĩa andũ marenda okorwo andũ nĩ marenda gũtũgeria. Sisi ni wangwana, tulipeana kura yetu kwa mapenzi na hatukuandikania chochote na Rais William Ruto, ila sisi tunauliza yeye atupatie heshima, si ndio? Hata kama hakuna maendeleo tupatiwe nini? Hata kama hakuna barabara tupatiwe nini? Hata kama hakuna maji tupatiwe nini? Hiyo tu ndio tunauliza rais wetu na wale wandani wako. Watu ya Mlima Kenya walikupatia kura ukakuwa rais wa Kenya. Usifike pale usahau, ujue ni sisi tuliamka mapema tukakusaidia ukiwa na shida mingi sana. Kwa hivyo hiyo madharau tunaoneshwa na watu yako, tafadhali rais waambie wakomeshe. Na sisi watu ya hii mlima ni watu werevu, katiguo, sisi ni watu werevu, si ndio? Ithuĩ tuthomaga marũa me bahasha, nĩguo tuthomaga marũa meke